Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu hii, nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili tupate jumuiya ya watu wengi zaidi watakaoweza kushiriki katika channel yetu, nao waweze kupata manufaa na faida tunazozitoa katika darasa zetu za tiba asili. Leo nimependa kuwaleteni darsa ambalo nitakalowafunza namna ya kuweza kumvuta mpenzi aliyoko mbali pamoja na kuzidisha mahaba katika nafsi yake. Mapenzi yamegawanyika katika sampuli ya aina mbalimbali. Kuna mapenzi ya kuvuta, kuna mapenzi ya kuzidisha. Kwa hiyo hii dua imegawanyika katika matabaka makuu mawili, ni kuvuta pamoja na kuzidisha. Nikizungumzia mapenzi ya kuvuta, ninakuwa nina maana kwamba ni yale mapenzi ambayo ya mtengano, yani imetokea baina ya wewe labda na mwenzio, kumetokea mutafaraq, mmegombana na mmoja akaweza kutengana na mwenzie, bimaana akaenda mbali, lakini nafsi yako bado wewe unamhitajia sasa yule mpenzio au mumeo au mkeo aweze kurejeana na wewe. Na iwapo unapotumia labda mazungumzo ya amani juu yake kwa ajili ya kumvuta ili aweze kurudiana na wewe, kwake inakuwa ni ngumu. Sasa hapa ndiyo maana ninaelezea kwamba ni mapenzi ya kuvuta, yani hapo sasa unatumia nguvu ya ziada katika wewe kumvuta kimapenzi mwenzio ambaye unamhitajia lakini yuko mbali na wewe. Hivyo hii dua itakusaidia kulainisha nafsi ya mpenzi wako ambaye amekukimbia na yuko mbali. Aidha vile vile nikizungumzia mapenzi ya kuzidisha, ni upendo uliofifia. Bado una mwenzio katika mahusiano, aidha ya kindoa, mko pamoja, lakini ukiangalia hali ya upendo baina ya kwako na mwenzio, unaona kama kuna mfifio, yani kuna mapungufu ya kimapenzi juu yake, yani kuna mapungufu ya upendo katika nafsi. Unaona kabisa mwenzio mapenzi yake kama vile yameshuka juu yako. Sasa hapa ndiyo maana nikizungumzia mapenzi ya kuzidisha, bimaana utakapotumia dua hii itakurahisishia wewe uweze kuzidisha yale mapenzi ambayo yaliyopungua au yaliyofifia kwa mwenzio. Kwa hii dua inafanya kazi katika sampuli ya mambo makuu mawili: kuvuta, yani kumwita mpenzi wako aliyoko mbali, pamoja na kuzidisha, yani kuongeza mapenzi kwa mwenzio. Kwa hiyo hii dua hii ambayo unayoitazama na kuiona hapo ndiyo dua inayoweza kutengeneza mambo yako ya kimahusiano ambayo yamekwenda tofauti, hayako vizuri, yanalegalega mahusiano yako. Sasa hii inaweza ikakupelekea wewe kuweza kutengeneza mapenzi na mahaba ya juu zaidi kwa mpenzi wako, na akupende kama mwehu au akupende kama chizi. Taratibu za ufanyaji wa hii dua ni kama nitakavyoelezea. Ni kawaida tu na ni simple sana, bimaana ni rahisi sana kuifanya. Kwanza kabisa utatakiwa uandae kalamu iliyokuwa nyekundu. Andaa kalamu iliyokuwa nyekundu pamoja uandae na karatasi zako nyeupe au karatasi iliyokuwa nyeupe. Ukishaandaa hivi vitu vikuu viwili, utafatiza huu mchoro, bimaana utachora hii dua. Na hii dua tunasema kwa lugha ni twalasimu, bimaana ni hiriz. Sasa utaandaa hii dua, utaichora kama ilivyo, utafatiza kama ilivyo katika swala zima la mchoro. Chora majina haya unayoyatazama hapa, chora majina haya unayoyaona hapa katika hii video. Na utakavyokuwa umeyachora katika hiyo karatasi, uhakikishe umechora karatasi ambazo zisizopungua 21, yani bimaana vipatikanike vipande vidogo vidogo vya karatasi. Kila kikaratasi kimoja kitakuwa kina mchoro wa hii dua, kitakuwa kina mchoro wa hii twalasimu. Sasa uhakikishe vile vipande vyako vya karatasi vifikie idadi ya mara 21, yani viwe ni idadi ya 21.
Baada ya ukamilifu wa idadi ya 21, utakachokifanya ndani ya hiyo karatasi sasa utazitandaza, bimaana utaziweka wazi, alafu kila karatasi ndanimo utawekea ubani unaoitwa ubani mashtaka. Utaweka na ubani mashtaka katika hilo karatasi. Kila karatasi moja lenye dua, basi ndani yake utafungia ubani mashtaka. Baada ya hapo utafungia na dawa moja inaitwa mripu, na utafungia pamoja na dawa ambayo inaitwa mwita na dawa nyingine inaitwa muharaka. Utaweka ubani mashtaka, utaweka dawa inaitwa mripu, utaweka dawa inaitwa mwita na utaweka dawa inaitwa muharaka. Na vile vile cha kuongezea cha kuweka hapo utaweka pamoja na uvumba mweupe. Hizi dawa zote nilizotamka hapa zinapatikanika katika maduka ya dawa za Kiarabu au maduka ya dawa za asili. Nenda na uulize hivi vitu, mahitaji yako yote yatapatikanika hapo. Utanunua then utavichanganya kwa pamoja na utafungia pamoja kwenye hizi karatasi ambazo umeshaziandaa za dua. Basi na utakachokifanya sasa, baada ya kuwa umeshaweka kila karatasi, umeweka ubani mashtaka, umeweka muharaka, mripu, mwita pamoja na uvumba mweupe, utafunga kwa pamoja sasa. Yani utafunga kila kikaratasi kimoja, utakifunga kama mfumo wa hirizi. Utatafuta uzi uliokuwa wa rangi nyekundu, kisha utafungia kwa pamoja. Utafunga, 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 vipatikanike vikaratasi 21 kama ulivyokuwa umeviandika. Bimaana utapata hirizi au azima za idadi ya 21 ukiwa ndani yake umeshafunga hivi vitu ambavyo nilivyokuorodheshea au nilivyovitamka hapa, utavifunga katika hizo dua. Matumizi yake utakavyofanya sasa, utakuwa unachoma kwa siku moja, unavichoma vikaratasi vitatu. Bimaana utachoma kama ni leo, utachoma karatasi asubuhi moja, mchana moja, na usiku utachoma karatasi moja kwenye moto, kwenye makaa ya moto utachoma kwa manuizi ya kumvuta mpenzi aliyoko mbali na kwa manuizi ya kuzidisha mapenzi kwa mumeo au kwa mkeo. Utakuwa ukichoma hizi karatasi kwa manuizi hayo. Kwa hiyo utafanya hizi idadi yake kwa kuchoma ndani ya siku 7 mfululizo. Usikatize siku hata moja bila kuichoma. Ukiona leo umekatiza, basi unaanza mwanzo. Bimaana nimekwambia ziwe idadi 21 kwa sababu 3 mara 7 ni 21. Bimaana kwa siku moja utakuwa unachoma vikaratasi vitatu. Ndani ya siku 7 utakuwa umechoma karatasi zako 21. Kila siku choma karatasi tatu, karatasi tatu, karatasi tatu, asubuhi, mchana na usiku. Ndani ya siku 7 unakuwa umeshakamilisha idadi yako ya karatasi 21. Kwa manuizi unapokuwa umeweka hidua yako katika makaa ya moto, pindi inapoanza kufuka moshi unatia manuizi ya kuvuta na kuzidisha mapenzi kwa mwenzio kwa kumtamka na kumuita jina la kwake yeye. Hii ni dua mujarabu na ni dawa mujarabu inayotengeneza na kurekebisha mapenzi ambayo yana mashaka, yamepungua, yamefifia au amekukimbia mpenzio, na ikiwa wewe bado unamhitajia. Kama utakuwa haujaelewa, waweza ukaacha komenti yako hapo chini, nami nitaweka masahihisho zaidi katika swala ambalo utakalokuwa umeliulizia na bado hukulielewa. Mimi nitakusahihisha vizuri na utapata kuelewa. Sina la ziada kwa leo, mimi niishie hapa. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.